Bwana, inakuwaje bro?
Safi tu, ni aje?
Bwana, pole sana na msiba.
Ah, asante, asante.
Kwa kifupi kwanza tupate ile taarifa, labda wewe kwa mara ya kwanza ya msiba wa mzee wetu uliipokea ukiwa wapi?
Ah, mimi nilipokea nikiwa niko kazini. Kuna mtu kwanza alinicheki ambaye ni shabiki yangu tu ndo akanipa information. By that time mimi nilikuwa sijawasha data kwa sababu nilikuwa nafanya kazi. Kwa hiyo nilikutana na message tu ya kawaida. Sasa nikastuka nikaona kama uzushi. Lakini sasa mimi Mzee Jengua ni mtu wa karibu yangu sana. Na kati ya wasanii ambao mimi nimefanya nao kazi nyingi ni Mzee Jengua. Lakini pia kati ya wasanii ambao walinipokea kwenye industry vizuri, Mzee Jengua pia ni mmoja wapo. Nakumbuka kati ya movie ambazo zimenitambulisha ni baadhi ya movie ambazo nimefanya naye pamoja. Kwa hiyo taarifa hii nilivyoipokea kutoka kwa huyo shabiki yangu, nikaona nimpigie mtoto wake Jengua. Ana mtoto wake wa kiume ambaye mara nyingi nilikuwa nikifanya naye kazi. Yule mtoto wake wa kiume anakuja na usafiri kuja kumchukua Mzee Jengua. Kwa hiyo nikampigia yule kijana wake. Nilivyompigia nikamuuliza, umeelewa? Nilivyomuuliza ndo akaconfirm kwamba bana, hii taarifa ni ya kweli, mzee hatuko naye. Kwa hiyo hali ndo hiyo.
Kwa kifupi umetoka kuzungumza maneno machache hapa, labda kwa upande wako kuna kitu gani ambacho umejifunza katika maisha yote ambayo ameishi mzee wetu Mzee Jengua mpaka siku hii ya leo ambapo ndo anaenda kupumzishwa?
Kitu ambacho nimejifunza, Mzee Jengua ni mtu wa watu. Yaani sidhani kama utazunguka kwa wasanii ukakuta kama kuna msanii aliwahi kugombana na Mzee Jengua. Ni mtu wa watu, lakini ni mzee ambaye anaishi maisha yale ya kuto kujikweza. Unajua baadhi ya wasanii tuna matatizo ya kujikweza katika maisha. Lakini Mzee Jengua anaishi maisha ya kawaida na ni mtu ambaye anajaribu kushirikiana na watu na hana matatizo na watu. Unaona anashiriki vitu vingi sana vya kijamii. Kwa hiyo mimi namchukulia yeye kama dira kwangu, na siku zote nimekuwa nikijifunza kutoka kwake kwa sababu ni mtu ambaye ameanza sanaa kabla yangu, mimi bado niko mdogo na muangalia kwenye michezo ile na naenda kulipia shilingi 50. Kwa hiyo ni mtu ambaye nilikuwa nikiangalia na muangalia kwa kujifunza. Kwa hiyo nimejifunza sanaa pia kupitia kwake, lakini pia maisha yake kwa ujumla anavyoishi amenifundisha vitu vingi sana. Ndio maana unaona mpaka leo na mimi mwenyewe Mr. Pimbi huwezi kukuta na matatizo na msanii yoyote wala mtu yoyote katika jamii. Naishi vizuri na naishi na watu kwa amani. Yeah.
Watu wanazungumza vitu vingi sana jinsi alivyokuwa akiigiza Mzee Jengua. Sasa kwenye sini zake akiigiza mkali sana ama mchawi sana. Kwanza unazungumziaje katika zile sini ambazo alikuwa akiziigiza mzee, kwa nyinyi labda ambaye mliwahi kufanya naye kazi, unazungumziaje katika zile sehemu ambazo alikuwa akikaa na watu walikuwa wamemjulia vizuri hapo unadhani?
Kati ya watu ambao wana kipaji kikubwa sana hapa Tanzania, Mzee Jengua mimi ni mmoja wa wasanii ambao nawaheshimu sana, na kipaji chake kilikuwa kikubwa sana, na mpaka kesho hakuna ambaye atakaye kuja kuziba nafasi yake. Umeelewa? Kucheza ukali sana na kucheza uchawi, ile ni karakta ambayo Watanzania au dunia kwa ujumla ilimpokea vizuri kwa kupitia karakta ile. Kwa hiyo mara nyingi Watanzania wanapokupokea kupitia karakta fulani ni vizuri kwenda nayo kwa sababu ndo mahala ambapo wao wamekuelewa. Kwa hiyo Mzee Jengua kati ya karakta ambazo alizimudu kwa asilimia niseme 100 na zaidi ni karakta ile ya ukali, lakini pia karakta ile ya uchawi ni karakta ambazo alizimudu na alifanya vizuri. Yeah, so.
Tutegemee labda Mr. Pimbi kumuona akimwenzi mzee wetu kwa kucheza movie ambayo atavaa husika kama ambavyo aliyokuwa akiuzaa Mzee Jengua, labda mkali sana ama mchawi sana.
Tutegemee kumwenzi kwa sababu yeye ni mtu ambaye ni msanii ambaye amefanikiwa kuliko mimi. Bado mimi nahitaji kuendelea kujifunza kutoka kwa mzee wetu. Kwa hiyo tutegemee vitu vingi sana ambavyo mimi nitakuwa naiga kutoka kwake. Amekwisha fariki, lakini yeye ni mtu ambaye amefanya vizuri sana na ni msanii ambaye ana uwezo mkubwa sana. Kufariki kwake haimaanishi kwamba mimi ndo nimemaliza kujifunza kwa kupitia yeye. Hapana, ameshafanya vitu vingi sana ambavyo mimi sijawahi kuvifanya. Kwa hiyo na mimi nahitaji kumuiga yeye na kuiga yale matendo yake na kuiga performance yake na mwenendo mzima wa maisha yake ili nifike kule ambako yeye mzee wetu alifika. Kwa hiyo bado nitafanya vitu vingi sana vya kumwenzi.
Katika movie ambavyo aliwahi kucheza, movie gani ambayo ukiangalia unadai bwana, hii movie ni the best sana kwangu ambayo amewahi kucheza mzee wetu?
Ni movie ile ambayo amecheza na Ray. Nadhani ile movie ndo imefanya vizuri sana, na ile movie Ndo ilimweka kwenye ramani vizuri. Alikuwa tayari yupo kwenye ramani, lakini ile movie ndo ilimweka kwenye ramani vizuri. Umeelewa? Kwa hiyo zipo movie nyingi sana. Mzee Jengua mimi sijawahi kukaa nikaangalia movie mbovu kwake. Hapana, kafanya movie nyingi sana. Ya, zote nzuri. Hajawahi kuangusha watu wake, mashabiki zake. Siku zote anafanya kazi nzuri. Yeah.
Neno la mwisho ambalo labda unaweza ukaliongea kuhusiana na msiba huu na maisha ambayo yote ameishi mzee wetu mpaka siku hii ya leo ya mwisho.
Ni pigo kubwa sana kwa familia kwa sababu yeye ndo alikuwa anaendesha familia yake. Lakini pia ni pigo kubwa sana kwa taifa. Tumepoteza nguvu kazi ambaye alikuwa anaingizia pato taifa. Umeelewa? Serikali ilikuwa inaweza kupata kodi kwa kupitia yeye. Kwa maana kwamba ukiangalia mchango wa nchi na yeye anahusika pia kwa kupitia kodi yake na kazi zake. Kwa hiyo ni pigo kwa taifa. Lakini pia ni pigo kwa sisi wana industry. Umeelewa? Tayari tulikuwa tuna mtu ambaye mahala popote alikuwa anaweza kutuwakilisha. Sasa hatunaye. Kwa hiyo ni pigo mahala ambapo yeye alikuwa anaweza kutuwakilisha, hatunaye tena na hawezi kutuwakilisha tena. Isipokuwa zile kazi alizozifanya bado zitaendelea kuwakilisha. Kwa hiyo mimi ni waombe familia yake, lakini pia niwaombe Watanzania, niwaombe wasanii wenzangu, tumuombee dua mzee wetu alale mahali pema peponi, lakini pia Mwenyezi Mungu amwepushie adhabu za kaburini. Hicho ndo ambacho tunapaswa kufanya kwa sasa, ni kumuombea, umeelewa? Mungu ampunguzie zile adhabu za kaburini, basi aende mahala pema peponi.
Asante. Mimi sija kufikiria kama siku moja Mr. Pimbe tutapiga naye interview afu atakuwa ametulia kiasi hichi. Nishazoea zile za kina huku huku bwana kumbe unatulia sana mzee.
Ni msiba huu na kwangu mimi
Na kama isingekuwa hivyo ningekukuta sekta hii kingechafuka.
Nimevurugwa akili, mnadhani mnanijua. Sasa tuko kwenye msiba na ukizingatia ni mzee ambaye mimi namhesabu kama mzee wangu kwenye industry. Kwa hiyo siwezi kuwa na furaha. Yeah.
Bwana asante sana.
Kuondokewa na baba afu ukawa na furaha, haiwezekani.
Ndio, asante sana.
Isipokuwa zile kazi alizozifanya bado zitaendelea kuwakilisha. Kwa hiyo mimi ni waombe familia yake, lakini pia niwaombe Watanzania, niwaombe wasanii wenzangu, tumuombee dua mzee wetu alale mahali pema peponi, lakini pia Mwenyezi Mungu amwepushie adhabu za kaburini. Hicho ndo ambacho tunapaswa kufanya kwa sasa, ni kumuombea, umeelewa? Mungu ampunguzie zile adhabu za kaburini, basi aende mahala pema peponi.
Asante. Mimi sija kufikiria kama siku moja Mr. Pimbe tutapiga naye interview afu atakuwa ametulia kiasi hichi. Nishazoea zile za kina huku huku bwana kumbe unatulia sana mzee.
Ni msiba huu na kwangu mimi
Na kama isingekuwa hivyo ningekukuta sekta hii kingechafuka.
Nimevurugwa akili, mnadhani mnanijua. Sasa tuko kwenye msiba na ukizingatia ni mzee ambaye mimi namhesabu kama mzee wangu kwenye industry. Kwa hiyo siwezi kuwa na furaha. Yeah.
Bwana asante sana.
Kuondokewa na baba afu ukawa na furaha, haiwezekani.
Ndio, asante sana.
Poa.
Pole sana mzee.
No, asante.